Na mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, karibu tena. Naona jumbe zenu ni nyingi. Mmoja hapa anasema nilikuwa na dukuduku, sikujua nianzie wapi, lakini sasa kitaeleweka. Ni Sifa akiwa Mombasa. Daktari, labda kwanza tuanze na swali ambalo liliulizwa na Kinywa King'ori na wakili amegusia kidogo. Tuseme yule mtoto anayestahili kupimwa ni mtu mzima, sasa akatae kupimwa, inakuwa vipi? Na labda wazazi ndio wanataka hayo matokeo. Au kwa mfano sasa limeibuka swala la urithi, alafu ikasemekana kwamba wale wazazi walishaaga tayari, kwa sababu umetuambia damu ya mtu aliyeaga haiwezi kutumika. Inakuwa vipi kwa matukio kama haya?
So kwa hivyo mtu akiwa amefika miaka ya 18 sasa amekomaa na hawezi lazimishwa kufanya kipimo na mtu mwingine kulingana na mambo ya urithi. Lakini tuseme kama koti itapeana amri na kila mtu atajitetea na wakili wake kwa koti, koti inaweza peana hiyo amri ya mtu fulani aende kupimwa ili tujue uhusiano kibiolojia na huu mwingine. Sorry,
Niuliza, endapo wazazi wameaga na mnahitaji kujua hawa watoto ni wanani, kuna wale ambao hujitokeza mazishini, nasema hata ulikuwa babangu.
ndio.
Sasa inakuwa vipi? Ni tayari ashakufa.
Ndio, kwa hivyo kama kuna wale ambao wameshaaga na sasa tuseme kama vile wakili wanataka wahusishwe kwa tunasema will, sijui kwa Kiswahili inaitwaje, lakini wanataka kwa mambo ya urithi wakuwe ndani hapo. Kuna kipimo tofauti tunafanya tunaita kinship, ambapo watoto walioaga yaweza kuwa baba na pia mama, wanaweza sasa wale ambao wametokana na uhusiano kibiolojia sana sana ni watoto, lakini pia kuna wale ndugu bado wako hai, wao wote tunachukua sampuli zao, na wale ambao wanataka kurithi walioaga tunachukua sampuli alafu tunapima. Kuna sehemu kwa DNA ambayo huwa inakuwa sawa kwa familia, na kama itakuwa sawa kwa wale ambao wanataka kurithi, ndio tunasema, hatutasema sasa kwa hao uhusiano ni asilimia 99, lakini kuna ile asilimia ikipita tutasema kwa uhakika ya tuseme asilimia 88 huyu mwenye anataka kusema ni mmojawapo wa familia kweli anayesema ni ukweli na anafaa na sasa wakili wataingia waseme anafaa kurithi huyu mwenye ameaga.
Na nitarudi daktari, haswa wakati wa kutoa hizi taarifa sasa, ile tunasema breaking news.
Ndio.
Umetoka ukaenda na familia, nani haswa unadhani utaratibu wa kutoa zile taarifa kwa familia unastahili kuanza wapi? Uanze na yule mtoto, naambiwe vipi? Akalishwe chini, apelekwe mkahawani, apelekwe Mombasa. Inastahili kuwa vipi ili kusiwe kwamba ni watu wa kupandwa na mori wakaanza kupigana nyumbani? Hata kwa wale wazazi wenyewe, sijui huwa mnawaita wote wawili pamoja na mtoto mkawapatia zile taarifa ama inakuwa vipi? Labda tusikize kwake alafu nirudi utueleze kama vile pia mnawatayarisha kiakili.
Kila hali ni tofauti, hata familia zinakuwa ni tofauti. Kuna familia wakija, unaona hata hisia zao unaweza manage uko, au wako sawa. Kuna wengine hapa unaona hapa ni shida, manake kabla wafanye vipimo lazima watayarishwe.
No.
Tena vipimo vikitoka lazima tena watayarishwe. Kwa hivyo kama umekuwa na familia tuseme, ama ni baba mama na mtoto, ulijua ile hali walikuwa kabla kipimo. Na pia sisi tunakuanga tunafanya kazi na wao, na kama uko na wakili pia uko naye.
Ndio kwanza sasa nyinyi ni kama venye tunavyosaidia watu kwenda kutambua mwili katika pale mochari.
Naam.
Lazima saa zingine sisi tuwe pale mbele ndio tuangalie mwili kama unafaa familia kuweza kukuja kuona.
Mm.
Kwa hivyo hata DNA results, pahali hawa wakitupee ruhusa, tuseme baba na mama tupee ruhusa, kwa sababu kila kitu tunaeleza, tukue tumefanya kazi kwa uhakika na uwazi. Tunasema he, hapa manake unaweza kuwa uulize swali, unaona DNA itatokeaje?
Mm.
Useme mama amesema mimi ninajua kwa uhakika huyu ndiye baba, kwa sababu kuna mama wengine huwa wanachanganyikiwa kama katoto kwanza ni kadogo.
Mm.
Kuna wengine unachanganyikiwa, unajua hapa nilikuwa na fulani na fulani wakati huu.
Mm.
Inaweza kuwa ingine mama anajua kabisa, lakini anajijaza pale mpaka baba naona kweli huyu mtoto ni wangu.
Mm. Naam.
Na hiyo lazima ni wale wa mama, mara nyingi nakuwa umekuwa katika denial. Kwa hivyo kuna kwingine unaweza kuona vita tayari vimeanza.
Mm.
Kwa hivyo unaanza kuchukua moja moja, ni kama venye mediation hufanywa.
Naam.
Ukiona taharuki imepanda, saa zingine unaweza ambia baba, enda kando kwanza niongee na mama, ama mama toka nje kidogo. Hivyo lazima sasa sisi kama washauri nasaha tukue kabisa, tukishafika pale ati DNA yafanywa, umekuwa kabisa umejua watu wametayarishwa kutosha.
Mm.
After results sasa, kwa sababu hata sisi unajua si hakuna hata mwenye anafanya utafiti anajua ukweli, lakini matokeo yakitokea unaweza ona kabisa hapa kutakuwa na shida. Wanaweza ingia, unawauliza swali ambalo ni muhimu sana, wewe unatarajia kama matokeo yatakuwa aje?
Mm.
Unasikia venye imekuwa na wewe tayari umejua results ziko aje.
Naam.
Kwa hivyo tena unaona kuna kiwango ingine. Na yale nimeona rahisi saa zingine ni wakati ya hospitali, mama akitaka kujua mtoto ni wake, hiyo naweza kuzubida kuambia hiyo ni rahisi kabisa. Lakini ile pia wakili venye amesema, kuna familia huwa mama anasema huyo mtoto tunalea, kwa sababu kuna pahali nafika kunakuwa na vita. Mama anauliza, huyu mtoto kweli unalea? Baba alimwambia unajua alikuwa hivi, kuna mtoto nalea pale, niko na majukumu.
Mm.
Zingine wanaona huku kwa SMS.
Naam. Mm.
Ama wengine mama anaona baba alikuwa ameitisha DNA.
Mm.
Anauliza ni nani ulikuwa unaitisha DNA yake? Inafika pale naye mama anasema nataka kujua. Unaweza fika pahali yule mama pia ahitaji kutayarishwa, kwa sababu anataka kujua kama kabisa yule mtoto bwanangu analea ni wake.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo kuna kesi ni tofauti, lakini kila yeyote anahusika, atayarishwe mbele na baadaye.
Naam. Mm. Naam, nakumbuka kuna mmoja aliandika mtandaoni leo kwamba sasa itabidi tuchunge sana kuwaachia wanaume watoto, tutapata watoto washafanyiwa DNA. Mmoja anasema lakini ni vizuri hata kama umegundua mtoto si wako, walee tu wote, huyo wako na huyo ambaye si wako. Sababu kubwa ni huenda huyu ambaye si wako akaja kukusaidia kuliko huyu wako. Ni Nicodemus Musyoka akiwa Makueni County. Ikiwa mama alishika mimba na hakuambia mwanaume hadi mtoto amekuwa mtu mzima, anaweza kulazimishwa ampe urithi. Umenakili hilo. Mwingine akasema sikubaliani na wakili kuwa ati mahakama itanilazimisha kuendelea kumlea mtoto asiye wangu kutokana na usinzi wa mamake. Hilo kwanza ndilo jambo linalosababisha maafa sana kwa sasa wa baba kuwaua watoto ama wapenzi wao. Ni John akiwa Mombasa. Na kuna yule ambaye alisema sasa ampelekee babake na watoto wake. Inakuwa vipi kwa maswala kama haya?
Naam.
Pia mama ana haki gani katika maswala kama haya?
Naam. Sheria ya watoto inaitwa sheria ya watoto kwa sababu inalinda watoto, na inalinda watoto wakiwa watoto watakaojukumika kuwalinda wale watoto ni serikali, ni jamii, lakini hasa wa kwanza ni wazazi. Mzazi si lazima awe ni mzazi wa kibiolojia. Unachukua uzazi kama umechukua yule mtoto ukaanza kumlea kutoka mwanzo.
Mm-hmm.
Kama nakuita babako ama mamako, wewe ndio mzazi. Kwa hivyo baada ya wewe kuchukua uamuzi wa kufanya DNA, itakuwa ni uchunguzi wa wewe kupata nafasi ya ufahamu zaidi, lakini si kisheria kujinasua kutoka hapo.
Mm.
Kwa hivyo nitalirudia, sheria inasema ya kwamba best interest ya mtoto ndo inakuja kwanza, alafu wewe mzazi pili. Huwezi kukataa kumlipia school fees, karo, huwezi kukataa kumlisha, utashurutishwa Kisheria. Kwa hivyo
Na majukumu hayo mnapewa nusu bin nusu au baba ndiye anajukumishwa zaidi?
na kwanza tuseme hivi, yale majukumu kama umeyachukua kutoka mwanzo, ukamlisha mtoto, ukamvisha, ukampa mahali pa kukaa, utaendelea kumpatia. Ndivyo sheria inavyoshurutisha wazazi. Nimerudia, nataka lieleweke. Najua nimekuambia kutoka mwanzo jibu nitakalokupa labda si zuri, lakini ya kwamba kama umechukua majukumu ya kumlea mtoto utaendelea kumlea mtoto kwa majukumu ya kisheria. Kama utachukua jukumu ama uamuzi wa kufanya DNA, basi uwe tayari wa kwamba hata nikilijua tayari nimechukua majukumu ya kumlea nani?
Na.
Mtoto.
Na yule wa kuletewa baadaye ukaambiwa, hukuambiwa alipopata mimba, lakini sasa unaletewa mtoto baadaye kwa sababu ya urithi, ukaambiwa alikuwa wako pia.
Aya,
Kwa ufupi, kwa sababu naona tuna dakika kama 5 sasa.
kuna hilo pia kwamba mama amezaa mtoto hakukwambia, lakini baadaye labda mzigo wa kumlea ukawa ni mzito, akataka kwamba athibitishe ya kwamba wewe ndo, na hilo huwa linatokea kila wakati. Baadaye anataka kuthibitisha kwamba wewe ndo ulikuwa babake, ndo babake mtoto. Kwa hivyo uchukue majukumu sasa, kwa sababu mtoto labda ndo anaingia chuoni kusoma mambo ya school fees, ama amelemewa, ameishwa kazi. Hapo huwa kuna ile ya kwanza ni kwamba wanaume wanakataa kwa sababu hawakuambiwa kutoka mwanzo, hawakuwa wanafahamu.
Naam.
Lakini si eti sio si wazazi, wewe kama ulilala na mwanamke akaingia mimba na mtoto akazaliwa, kama hakuna mtu yote ambaye wakati ule amechukua jukumu la baba, wewe ndio baba.
Haya.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba sheria itakushurutisha uchukue majukumu aidha kuanzia pale ambapo utakuwa umepewa majukumu hayo kisheria na mahakama, ama majukumu ya kutoka mwanzo mpaka sasa kulingana na mazingira yalivyo. Kwa mfano kama kuna deni lililopatikana kulingana na yule mtoto alivyoshirikishwa kimaisha kabla hujachukua majukumu.
Naam. Naam, kwa ufupi daktari, ushauri nasaha, huwa mnawatayarisha vipi matokeo yakija, ama mtu anapewa unaambiwa sasa ajipange? Alafu kuna mmoja akauliza, je, mtoto akipatikana na asilimia 98.999 matokeo ya matokeo hayo itakuwa vipi? Ni Olenkeju akiwa Kajiado.
So kabla ya kipimo kufanywa huwa tunapeana ushauri huo. Huwa tunaketi na baba ama anayesemekana ndiye baba na mama, na huwa tunawahimiza wakuje na mtu mwingine ambaye wana ama wengine, watu wengine ambayo hao wawili wanajua ni kama marafiki ama ni mtu kama mzazi ama ndugu, ili waweze kuelewana vipi kipimo hiki kitavyoendelea.
Naam. Naam.
Si lazima tuhusishe mtoto kwa sababu pia kama mtoto ako chini ya miaka 18.
Naam.
Lakini kama watakubaliana wote, pia tutahusisha mtoto kwa vile wakili amesema best interests ya mtoto, so wataangalia tukihusisha mtoto itakuwa vizuri.
Ya mtoto. Na hiyo ya kipimo kikiwa 98, ulituambia 99.9999
Alafu sasa lazima ikue 99.999 ndio tuweze kusema kweli huyu ndio baba.
99. Ikikuwa 98 si babake.
Ikiwa chini ya 99.99 si baba yake.
Haya. Tulikuwa tumeuliza, je, unaweza kubali uchunguzi wa DNA kuthibitisha mtoto unayemlea ni wako kidamu na kwa nini? 76% wamesema ndio, wako tayari kufanya DNA. 19% wamesema la, 2% wanasema hawana uhakika, 3% ndio wamesema kwamba hawajali. Hata Duke hapa anasema kwani unauliza jibu? Na mwingine anasema ukweli msingi, unakaa na mwanamke usiyemwamini wa nini mpaka uanze kuhangaika na DNA test? Na kwanza tumeambiwa ni 24,000 kwa kila mmoja anayepima. Haya, tueleze tunapofunga haswa, mshapata haya matokeo, kuna ule unyanyapaa katika jamii. Tunaweza kushughulikia vipi swala kama hili, au ushauri wako ni upi kwa wale ambao hawa 76% wamesema wako tayari kwa DNA? Kwa ufupi sana.
Mimi kwamba kwanza naweza sema napenda watoto sana. Na saa zingine kama ningekuwa wakili najua ningekuwa upande wako. Maanake ninaonanga hamna haja, maslahi ya mtoto kwanza.
Naam.
Na nataka kuambia mwenye huwa anatutazama na mwenye anatusikiza, mtoto kweli. Na kwenye mwenye amesema hapo akasema Huwezi jua mtoto atatokea kuwe nani. Manake pia mimi niko na familia Zubeida, na najua labda wananiangalia pale. Mtu ambaye hakuambia mtoto huyu ni babake, manake babake alimkubali huyu ni mwana wake, lakini baadaye kukawa kuna shida, tuseme kama ya hospitali ama afya ya mwili, ikawa sasa huyu lazima apeane kiungo fulani cha mwili ama vile, ikawa sasa inabidi mama lazima aambie mtoto.
Na.
Unapata mtoto anasema, na ndio ninasema mtoto kwanza anasema huyu hata kama si babangu, mimi kwangu nitamshughulikia, maanake alinipenda.
Naam.
Kwa hivyo hapo ni hali ya utu, ile tunaita common humanity.
Naam.
Lakini pia naweza waambia hawa wana Lancet na Cambridge na Government Chemistry, wasipohusisha washauri nasaha, maafa yanakuwa mengi.
Inakuwa
Na nyinyi mmefanya test, mmepata pesa, lakini pale nyumbani shida zipo.
watu wanauana.
Yes.
Wakili, kwa kufunga kwa ufupi sana, mtu endapo anataka kesi ambayo inahusiana na masuala ya DNA na kadhalika, ni mahakama gani inashughulikia? Au yule mtoto ambaye labda amenyanyaswa pale kwa sababu ya matokeo ya DNA inastahili kwenda mahakama gani? Kwa sekunde 30 sasa.
Na kuna mahakama ya watoto, Children's Court, ambayo inashughulikia, na mahakama kuu pia ina mamlaka ya kushurutisha kupimwa. Lakini labda niseme hivi, katika experience ya kikazi, mara nyingi katika matokeo ya DNA yaliyofanyika ni kwamba wamama wanasema ukweli kwamba huyu ni mtoto, ni wako, ni wako. Kuna labda kesi 4 pekee yake ambazo nishazifanya kwa zile nyingi ambazo nishazipeleka, ambapo wale kina baba wakaja kwamba walikuwa wamekataa na mwisho ikatokea katika kupimwa kwamba kweli hawakuwa wamesingiziwa. 4 peke yake kwa vipimo vyote, labda 80% na kitu hivi. Huwa kina mama wakisema wewe ndo baba, basi wewe ndo baba mtu.
Naam. Haya. Nadhani tutaandaa kipindi kingine labda kwenye Elewa Sheria, kwa sababu mmoja anasema nashukuru, ila naomba wakili atueleze ikiwa mtoto alikuwa amepewa urithi na DNA imethibitisha mhusika si babake, anaweza kunyang'anywa urithi huo? Ni kinywa. Bado ameuliza hilo swali, ndio au la? La.
Inategemea.
Haya, tutaandaa kipindi kingine. Asanteni sana kwa kutuazima muda wenu, kutuelimisha, na natumai kwamba watazamaji wetu wameweza kuelimika ili kuchukua uamuzi wa busara baadaye. Sio kwamba unapupa ya kwenda kupima lakini wewe mwenyewe hauko tayari. Asanteni sana. Tunasema asante ni Daktari Charles Ngari ambaye ni mwanapatholojia katika Pathologist Lancet Kenya. Asante sana kwa muda wako. Na vile vile tumekuwa na Daktari Susan Gitau ambaye ni mwanasaikolojia na mshauri nasaha, na vile vile tumekuwa na wakili George Kithi. Asante sana. Nimefurahia kipindi na nimeelimika sana. Mtazamaji, muda usio kwa mrefu utapata taarifa za KTN Prime kutoka kwangu na wote waliofaulisha makala haya. Hatuna la ziada. Mungu akijalia tukutane kesho. Usiku mwema.